Katika Bunge la Maisha nimekuambia kwamba leo niko na Harrison Manga. Harrison Manga ni country director. Country, underline the word country director, Media Focus on Africa. Media Focus on Africa wanafanya vitu vingi sana hapa nchini Kenya, lakini kwa hivi sasa tutazungumzia mojawapo ya vile vitu ambavyo vinatekelezwa na Media Focus on Africa. One of the project that these people are doing right now ni Miss President. Miss President, kipindi ambacho hukujia kila siku Thursday katika runinga yako ya KTN Home. Ajenda ambayo ataelezea vizuri zaidi ni kuwaleta wanawake hapa nchini Kenya, kuwapatia mafunzo mbalimbali kuhusiana na uongozi. Na hapo awali nimekuambia kwamba kwa hivi sasa unaweza kuona matunda Miss President ambayo tutazungumzia hapo awali kwamba kwa hivi sasa wako viongozi ambayo ni results ya Miss President kwa mpigo tena zaidi. Lakini wanasema kwamba kila mto kuna pale ambapo unaanzia, kila barabara kuna pale ambapo inaanzia na kuna pale ambapo inaishia. Swali kubwa kwa hivi sasa nadhani unajaribu kujiuliza, je, waliketi kina nani wa kwanza? Wakaamua aje ni lazima tuwe na Miss President? Ajenda yao kubwa ikawa tuna target wanawake hapa nchini Kenya. Why women? Harrison Manga yuko katika studio. Good morning, sir.
Good morning.
Habari asubuhi.
Niko salama sana.
Uko fiti?
Niko fiti.
Inasema namna gani Media Focus on Africa?
Media Focus on Africa tuko salama.
Okay. Mimi kwa hivi ehe.
Ehe, tuko sawa. Na nimefurahi. Nimesikia umetu praise kweli.
Okay.
Nashukuru Mwashumbe.
It's because you guys are doing a good work.
Thank you. Thank you.
Asante, labda tuanzie kwanza na title yako, Country Director.
Country Director.
Maybe majukumu yako ni gani?
Kumaanisha kwamba mimi ndo naongoza ofisi ya Media Focus on Africa hapa Kenya.
Okay.
Kwa hivyo yale yote ambayo tunatekeleza, mimi ndio team leader pale.
Okay.
Mimi ndio na coordinate team. Mimi ndio nahakikisha kwamba kila kitu inafanyika jinsi ambavyo inatakikana. Mimi ndio nahakikisha kwamba tumepata projects kama Miss President ambazo tuna implement. Na generally mimi ndio niko in charge.
Okay, so when do the overall boss
Mimi ndio, well, kuna wale ambao wako juu yangu, lakini kama secretariat ya Media Focus, mimi ndio boss, watu wa mkono wa Media Focus.
in Kenya? Uh-huh. Okay. All right.
Mimi ndo nawaongoza.
Nimeketi chini nikajaribu kujiuliza, nimejiuliza hili swali, lakini kwa sababu leo kwa hapa Harrison unaweza kujibu hili swali. Okay, waliketi kina nani? Wakaamua sasa project ni Miss President. Ilikuwa namna gani?
Ilikuwa, unajua, tulipofika mwaka wa 2010, Wakenya wengi wanafahamu kwamba tulileta katiba mpya katika nchi ya Kenya ambayo ndio katiba yetu sasa.
Okay.
Na katiba hii ilikuwa imetilia mkazo mambo kadhaa, na moja ya zile mambo ambazo hii katiba ilikuwa imetilia mkazo ni kujaribu kuleta usawa katika nchi na katika mambo ya uongozi. Kwa miaka yote ambayo Kenya imekuwa nchi huru, kumekuwa na changamoto kidogo katika mambo ya usawa, usawa ya kijinsia sana sana ndio nazungumzia, gender equality.
Gender equality.
Ukiangalia uongozi wa Kenya tangu tupate huru mpaka leo, viongozi wetu wengi wamekuwa ni wanaume.
Okay.
Kwa mfano Kenya sasa tuko na rais wetu watano, na hawa wote ambao wameongoza Kenya kama marais wote ni wa jinsia ya kiume. Ukiangalia katika mambo ya wabunge, mambo ya seneti, mambo ya magavana, mambo ya MCA, hata ukiangalia katika baraza la mawaziri, jana tumepewa list mpya ya wale ambao watakuwa ma PS katika serikali.
PS.
Generally ukiangalia mambo ya uongozi katika taifa letu imeegemea sana upande ya wanaume, lakini katiba inataka tufanye usawa.
Ukweli.
Kwa hivyo katika zile harakati zetu za kujaribu kutekeleza kazi yetu, kwa sababu unajua Media Focus sisi ni shirika la kijamii na tunajaribu kuleta mabadiliko katika taifa letu, katika jamii yetu. Kwa hivyo kukaa chini tukafikiria ni jinsi gani ambayo tunaweza tumia kufanya contribution yetu kama shirika katika kuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele, inapiga hatua katika mambo ya usawa baina ya wanaume na wanawake katika uongozi.
Okay. Ndio.
Na shirika letu tunatumia media sana sana. Kwa hivyo tunatumia TV, tunatumia radio, tuko katika newspaper, pia tuko katika social media.
Okay.
Kwa hivyo katika ile harakati ya kufikiria tukapata Dhana ya kwamba kama tunaweza leta competition katika television ambayo inatuonyesha akina mama ambao wako na uwezo, wako na tajriba na wako na capacity ya kutekeleza yale ambayo yanatakikana yatekelezwe. Labda Wakenya wakitazama ile program na wakiinteract na ile program, tayari kwa akili zao idea ya kwamba mwanamke anaweza kuwa rais wa nchi ya Kenya itakuwa ni kitu ambayo itakuwa normal, itakuwa kama kawaida.
Okay. Alright.
Labda nikitumia mfano, kuna wale ambao wanasema kuna ile kipindi ambayo ilikuwa famous sana kama miaka 10 iliyopita hivi, ilikuwa inaitwa 24 katika kutoka kule Marekani, mnakumbuka eh?
Series fulani. Ndio. 24.
Na katika 24 hiyo series ambayo ilishika sana, yule rais wa Amerika wakati huo alikuwa ni mtu mweusi, na tunavyojua Amerika ni nchi ambayo imetawaliwa sana sana na wazungu.
Okay.
Lakini kuna wale wanasema ya kwamba kwa sababu ya 24 na kwamba rais ambaye alikuwa pale alikuwa rais mweusi, ilichangia kwa kiwango fulani kwa rais wa Amerika wa 44, Rais Obama kuchaguliwa, kwa sababu vile watu walikuwa wameinteract na ile show, hiyo dhana ya kwamba rais wa Amerika anaweza kuwa mtu mweusi, wakati Obama alipojitokeza ilikuwa ni rahisi, kwa sababu tayari walikuwa wameshaiona.
Okay. Dhana. Kwa hivyo Harrison, kwa hivi sasa Media Focus iko inataka kucreate ile picha na dhana ya kwamba hii nchi one day one time we believe kwamba itaongozwa na mwanamke.
Naam. Yes. Mwanamke, ndio.
Ushaona? Na
Hiyo ndio kazi ambayo tunafanya na Miss President.
alafu katika ile Miss President pia nadhani pia imempatia pia mwanamke yule ambaye amekuwa akiogopa yani kujitokeleza waziwazi na kuweza kuonyesha ari yake na kuonyesha akili zake na mapendekezo kwamba anaweza kuongoza, pia kumpa morali zaidi.
Kabisa, inawapa morali, inawapa motisha.
Okay.
Wanaangalia wenzao jinsi ambavyo wanapambana na maswali na zile assignments ambazo wanapewa katika show, na wanaona kumbe wanawake wana uwezo, na kama fulani fulani anaweza, hata mimi naweza.
Okay. Mimi najaribu kujiuliza hili swali lakini vile vile pia naona pia naweza kujijibu, labda nilirushe tu upande wako.
Naam.
Why jina Miss President? Mbona sio Miss Governor ama Miss MP?
Ni intentional, kwa sababu nimekuambia tunataka kuona kama tukianza kule juu, kama wamama wanaweza occupy kile kiti cha juu, then hizi viti zingine itakuwa ni rahisi sana.
Okay. Kuoccupy.
Kwa hivyo kile kiti cha muhimu na ambayo iko na nguvu sana katika nchi yetu ya Kenya ni kiti cha urais.
Okay.
So tukianza kule juu, kama mama anaweza kuwa commander in chief wa nchi, kama mama anaweza kurun affairs za nchi, then kurun affairs za county itakuwa ni vigumu kweli? Kwa hivyo kama tunaweza succeed kupata rais mwanamke katika taifa hili, hizi positions zingine itakuwa ni rahisi sana.
Haitakuwa vigumu. Okay, maoni yako, uchaguzi umekamilika tu karibu takriban tuseme siku 55 ama siku 60 zimeisha kwa hivi sasa. Performance wanawake hapa nchini Kenya katika vyeo mbalimbali unaiona namna gani? Are you happy?
Naweza sema kuna improvement. Bado sijafurahia sana kwa sababu tumepiga hatua ndio, lakini tunakotakikana kufika bado ni mbali.
Okay.
Kwa sababu ukiangalia kwa mfano, hakukuwa na mwaniaji wa urais ambaye alikuwa ni mama. Ingawa kulikuwa na wagombea wenza ambao walikuwa ni mama. Ukiangalia mambo ya kwa position ya magavana, tuko na magavana za 47. Kati yao 7 ni akina mama. Tumepiga hatua kwa sababu 2017 tulikuwa na watatu.
Okay.
Sasa tumepata wa 7. Lakini tunatakikana kwa kiwango kidogo zaidi, labda tupate 16.
Alright.
Ndio tuanze kusherekea.
Wewe ni mtu ambaye umefanya utafiti wako sana kuhusiana na siasa za hapa nchini Kenya.
Naam. Naam.
Maanake tukuja kuangalia Miss President, ukuja kuangalia tuseme part of it it's about politics of the country na kadhalika na kadhalika.
Yes. Yes. Naam.
Maybe area ambayo imeimprove zaidi katika kuwachagua wanawake hapa nchini Kenya ambayo imekufurahisha, imekuimpress zaidi ni gani hapa nchini Kenya?
Yeah. Yeah. Nadhani tukiangalia kaunti ya Nakuru kwa mfano, uchaguzi huu wananchi wa Nakuru wamechagua kina mama wengi sana. Kwa sababu pale gavana ni mwanamke, seneta ni mwanamke, wajumbe wa National Assembly 8 kati ya constituencies 9 kama sijakosea, ni wanawake.
Ndio.
Kwa hivyo kaunti ya Nakuru imekuwa kama kielelezo nzuri na wamepatia akina mama nafasi.
Alright.
Ukiangalia kaunti ya Narok, kwa mara ya kwanza tangu Kenya iwe nchi huru, kaunti ya Narok imechagua mama Kama mbunge wa Narok North kule kwa Wamasai.
Okay.
Hiyo pia ni kitu ya kushabikia. Kule Lamu, county ya Lamu, constituency ya Lamu East, pia kwa mara ya kwanza katika historia yao pia wamechagua akina mama.
Okay.
Kwa hivyo safari tumeianza, tunaenda mbali, lakini tumeianza. Ni mwendo tu tunataka tuongeze, tutembee kwa haraka kidogo ili tufanye usawa baina ya wanaume na wanawake katika taifa hili.
Okay. Bila shaka haufocus peke yake katika Media Focus of Africa. You guys don't focus peke yake katika masuala na siasa.
Naam.
Mna focus pia katika appointments mbalimbali za serikali na vyeo mbalimbali pia vya serikali. Kwa hivi sasa mawaziri tayari wameteuliwa na wako ofisini. 7 peke yake ndio wanawake out of 22 pale vile.
Naam. Yes. Naam.
Maoni ni tofauti kwa Wakenya kulingana na two-third gender.
Naam. Naam. Yeah.
Ukija kuangalia katika ma PS pia vile vile pia out of 51 wanaangaliwa ni 11 pale vile.
11.
Maoni yako ni gani kulingana na hizi appointments? Are you happy then?
Unajua rais wa sasa wa Kenya, Rais Mheshimiwa Ruto, alipokuwa anafanya campaigns zake, walifanya mkutano mkubwa pale Nyayo Stadium kama sijakosea, na alisign kitu ambacho inaitwa charter na akina mama. Na katika hiyo charter ambayo alisign na akina mama, alikuwa amewaahidi kwamba iwapo atatengeneza serikali, kabineti yake itakuwa 50-50 baina ya wanawake na wanaume. Kwa hivyo kulingana tu na promises zake yeye mwenyewe ameenda kinyume, kwa sababu kabineti yake bado hajafikisha kile kiwango cha 50-50.
Okay.
Ukiangalia labda tunaweza sema amefikisha 1/3, kwa sababu kama mawaziri ni 22 na 7 ni wanawake, then karibu amefikisha kile percentage ya 33 kwa kuteua mawaziri. Lakini yeye mwenyewe alikuwa amewaahidi 50%.
Okay.
Kwa hivyo amekiuka ahadi yake yeye mwenyewe.
Kwa hivyo
Ukikuja kwa list ya ma PS hiyo ambayo imetolewa jana, 11 out of 51 ambao ndio wanawake, hiyo ni chini zaidi.
ndio.
Kwa hivyo pale pia hajatekeleza wajibu wake wa kikatiba wa kufanya usawa baina ya wanaume na wanawake anapofanya uteuzi. Kwa hivyo la msingi ni kusema ya kwamba hili safari ya kutafuta usawa baina ya wanawake na wanaume katika taifa letu ni safari ambayo lazima tuendelee nayo, kwa sababu hatujafika bado, tuko mbali, tumepiga hatua lakini bado tuko mbali, lazima tuendelee.
Okay.
Na Miss President ni moja ya zile strategies ambazo zitatusaidia kuleta hiyo usawa ambayo tunatafuta.
Kwa hivyo sisi kama watu ambao kina nyinyi ambao mnatetea haki za mtoto wa kike hapa nchini Kenya, kiongozi bado mnamdai rais?
Naam. Naam. Rais ni yeye mwenyewe aliahidi.
Okay.
Kwa hivyo wanasema ahadi ni deni, sio?
Ndio.
Kwa hivyo ni jukumu lake kuhakikisha kwamba yale ambayo aliahidi ametekeleza, kwa sababu baada ya miaka 5 atarudi tena kuitisha support kutoka kwa wananchi, na baadhi ya hao wananchi ni wanawake. Kwa hivyo mimi natarajia kwamba iwapo hatatekeleza ahadi yake, wakati wa uchaguzi utakapofika, natarajia ya kwamba wanawake wa taifa hili watamuuliza, ulikuwa umetuahidi mambo fulani na hujatekeleza, kwa nini hujatekeleza? Kwa hivyo cha muhimu ni kusema safari hii ni safari ndefu, ni safari ambayo ina changamoto zake, lakini ni safari ambayo lazima tukabiliane nayo, lazima tujikaze na tuendelee mbele.
Okay. Mkianza hii agenda bila shaka ilikuwa ni kuwafungua wanawake wengi zaidi hapa nchini Kenya katika masuala ya uongozi na kusema kwamba they can do it because they're doing it right now.
Naam. Naam.
Na maybe mlikuwa na agenda kwamba tunataka tufike mpaka tuone baadhi ya washirika wetu katika Miss President maybe wameingia katika nyadhifa mbalimbali ama wamechukua viti fulani vya kisiasa, ama ilikuwa tu ni kufungua tu akili tu wanawake?
Kwanza ni kuwafungua akili wale ambao wanashiriki katika shindano la Miss President, pia kufungua akili wale ambao wanatazama na wana interact na kipindi. Lakini mwishowe tunatarajia kwamba wale ambao wamepitia hii program, wamepitia hili shindano, waweze kupata nyadhifa za uongozi, ziwe ni za kisiasa ama kufanyia kazi serikali.
Okay.
Na tayari tuko na mfano ya wale ambao wamekuwa katika shindano la Miss President na wameweza kupata nyadhifa za kisiasa, kwa sababu kwa mfano wale ambao walikuwa katika Miss President awamu ya kwanza, ile ambayo tulipeperusha hewani mwaka wa 2019, kuna wawili ambao walikuwa katika hiyo show, ambao kwa sasa wako katika bunge la National Assembly, ambao wamepewa nomination katika bunge la National Assembly. Namzungumzia Mheshimiwa Umulkher Harun Mohamed kutoka Garissa na namzungumzia Mheshimiwa Irene Mayaka kutoka Nyamira.
Muhammad.
Pia katika hiyo group ya season ya kwanza ya Miss President kulikuwa na ule ambaye aliteuliwa na rais ambaye ameondoka, Rais Uhuru Kenyatta alimteua Nadia Abdalla kutoka Mombasa kama wale ambao walikuwa wanaitwa CAS katika ministry ya ICT na Youth.
ICT ndio.
Na pia kuna mwingine ambaye pia alikuwa katika shindano hilo la Miss President awamu ya kwanza, anaitwa Madam Linet Mavu kutoka kaunti ya Taita Taveta. Nadhani huko ndo nyumbani kama sijakosea Mwashumbe.
Huko ndo nyumbani.
Linet Mavu kutoka Taita Taveta ako katika kamiti ya kuangalia uhusiano baina ya national government na county government. Na kuna wengine wengi ambao wamepata nyadhifa kadha wa kadha. Pia kuna wale ambao walikuwa katika awamu ya kwanza ya Miss President ambao walijitosa uwanjani wakatafuta kuchaguliwa katika uchaguzi huu ambao umekwisha. Wengi wao hawakufaulu, lakini walikuwa katika debe.
Okay.
Na kwa hivyo tunatarajia hawa wale ambao wameshiriki awamu hii ya pili ambayo inaelekea kikomo pia watapata appointment, na wengine pia wataingia bunge, wataingia Senate na watatafuta nyadhifa kama hizo katika uongozi.
Okay, hivi hao wote ambao umewataja kwamba wamekuwa katika Miss President katika awamu mbalimbali na kwa hivi sasa wako katika nyadhifa mbalimbali za kisiasa ama za uongozini hapa nchini Kenya.
Naam. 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 Naam.
Maybe after vile wamepata hizi nafasi, nyinyi kama Media Focus of Kenya huwa mna expect wafanye kitu gani?
Naam. Yeah.
Do you still work with these guys?
Bado tunashirikiana nao. Kwa hivyo tukiwa na miradi, tukiwa na shughuli huwa tunashirikiana nao, tunawapatia mwaliko. Wakati mwingine wanakuja kama wageni wetu waheshimiwa. Wanapatia wale ambao wako katika competition sahihi, wanawapatia motisha, wanawapatia wosia ya jinsi ambavyo wanaweza wakafanya, wakakabiliana na zile changamoto ambazo wanakumbana nazo. Kwa hivyo tunafuatilia kwa karibu jinsi ambavyo wanavyofanya kazi yao, lakini unajua tukishamaliza show na watu wakisonga mbele na maisha, tunawatazama kwa umbali kidogo.
Okay.
Kwa sababu lazima upatie mtu freedom ya kuweza sasa kutekeleza kazi yake jinsi ambavyo anavyoifahamu. Lakini kile ambacho inatutia moyo ni kwamba kwa sababu ya ile process ambayo wamepitia, wengi wao wameweza kustahimili na kufanya kazi katika hali ya juu sana.
Okay.
Naam.
Ni saa 2 dakika 41 saa za Afrika Mashariki. Niko na Harrison Manga ambayo ni Country Director Media Focus on Africa. Mr. Harrison, safari ilianza na 750 ladies katika maombi, application zao, alafu wakachujwa mpaka 52 ambao walikuwa shortlisted sasa kuingia katika shindano la Miss President.
Naam, wale ambao walituma application. Yes. Naam. Miss President awamu ya pili.
Wengi wao nimekutana nao katika ile kuwahoji kutoka Marsabit, Mandera, Garissa, Siaya, Kwale, Nairobi, Kiambu.
Na labda Mwashumbe, kabla umalize hiyo point, nadhani hiyo point ni muhimu sana.
Juzi nimekuwa na Embu.
Vile ambavyo umetaja kwamba umekutana na wanawake kutoka karibu kila pembe ya nchi. Nadhani hiyo ni kitu cha muhimu, na sisi kama watu ambao tunafanya Miss President tunajivunia kwamba platform ya Miss President inapatia wanawake kutoka sehemu zote za nchi hii nafasi.
Okay.
Wanawake wa tabaka mbalimbali nafasi.
Okay.
Wanawake wa aina zote. Wanawake wa kutoka dini zote. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambacho tunajivunia kwamba platform ya Miss President, kwa kimombo wanasema ni ile platform ambayo ni inclusive.
Okay. Okay.
Inajumuisha kila mtu.
Hata juzi wa mwisho nimekutana naye ni yule ambaye alionia pia kiti cha useneta katika kaunti ya Embu.
Naam.
Ushaona?
Yeah.
Na ukikutana na hawa wanawake wote, ukiangalia the level of reasoning iko juu, intelligence, know-how ya vitu hapa nchini Kenya iko juu sana.
Naam.
Hivi mkifanya hizi interview kuna specifics mko mnatafuta kwa hawa kina dada?
Naam, unajua process ya kuingia katika competition ya Miss President ni process mrefu. Kitu cha kwanza ambacho tunafanya kimakusudi ni ile form ambayo watu wanajaza. Maswali ambayo tumeuliza pale, kama wewe si mtu ambaye uko na tajriba fulani, kama wewe si mtu ambaye umesoma ukafika kiwango fulani, kama wewe si mtu ambaye una uzoefu wa kiwango fulani, utashindwa kuchukua ile form na kulijibu. Kwa hivyo hiyo process ya kujaza form peke yake Ina make sure kwamba wale ambao wanajitokeza ni watu ambao ni wanawake ambao wako na qualifications fulani na experience fulani.
What Maybe kwa sekunde mbili tatu, mlikuwa mnatafuta kitu gani?
Naam.
What characters were you looking?
Tunatafuta mtu ambaye anafanya kazi katika jamii yake, na tunatafuta mtu ambaye tayari safari ya uongozi amelianza. Si mtu ambaye ameketi ametulia, hapana. Yule mtu ambaye tayari mambo ya uongozi safari ameanza, alafu pia ako na uzoefu na amehitimu mpaka kiwango fulani kimasomo.
Okay, wote hawa 56 wamepitia mazoezi mbalimbali, field, oral, kila kitu na kadhalika na kadhalika.
Naam. Naam.
Maybe utakuwa ukizungumza baadhi ya mazoezi ambayo wamekuwa wakipitia na wengine kuchujwa, wengine ambao wamesalia.
Naam. Naam.
Tuko katika episode ya 18th leo, amana bado vile vile pia katika episode ya 18th tumebakia na the final six, ambao the final six mmoja wao ndo atakuwa anapata ile crown ya Miss President.
Naam. Yeah. Miss President, naam.
Ushaona, maybe baadhi ya mazoezi yalikuwa ni kama gani?
Unajua tumejaribu kulainisha mazoezi katika Miss President na zile majukumu ya rais wa taifa la Kenya, ili hawa wanawake wanapopitia hii process wawe iwapo anaweza pata nafasi kuwa rais wa Kenya, awe ako tayari kutekeleza majukumu yake. Kwa hivyo mazoezi yetu ama maswali zile ambazo tunawapatia ili watafute majibu huwa tunayalinganisha na majukumu ya kazi ya rais. Kwa mfano, kazi ya rais, tumesema rais ni amri jeshi mkuu na yeye ndio ako na responsibility kuhakikisha kwamba kuna usalama katika taifa la Kenya. Kwa hivyo zoezi moja ambayo tumepatia wale ambao wameko katika Miss President msimu huu ni kuangalia shirika za kijamii zinaweza changia kivipi kuhakikisha kwamba kuna usalama katika taifa la Kenya. Kwa sababu ndio kuna polisi, ndio kuna wanajeshi, lakini ndio nchi iwe ni nchi ambayo iko na usalama, pia kuna vikundi vya kijamii, vikundi vya kidini. Hawa wote wana mchango ambayo wanaweza wakatoa. So tuliwapatia changamoto tukauliza, kama ungekuwa rais wa taifa la Kenya, ni ungeshirikiana kivipi na hawa hizi organizations za kijamii kuhakikisha kwamba usalama wa Kenya unadumishwa.
Okay.
Pia kuna Wakenya kwa muda sasa tumejua tuko katika hali ngumu ya kiuchumi. Bei za vitu, bidhaa muhimu imepanda na watu wanaumia. So pia changamoto lingine ama exercise nyingine ambayo walipitia ni kujiuliza, kama ungekuwa rais wa taifa leo hii, ni hatua zipi ungechukua kuhakikisha kwamba Wakenya wanaweza kumudu kuishi katika Kenya na bidhaa na bei ya bidhaa inapungua kwa kiwango ambacho mwananchi wa kawaida anaweza aka afford.
Okay. Okay.
Naam.
Tuko katika the last six katika Miss President.
Naam. Naam.
Na hapo ndio mshindi atapatikana. Hivi tuta arrive aje katika mshindi?
Tutapatia Wakenya wale ambao wanatazama show na wale ambao ni wafuasi wa hawa wanadada ambao wamebaki katika show nafasi ya kupiga kura. Kwa hivyo ni kura ambayo itapigwa na Wakenya ndio itaamua kati ya hawa sita ambao wamebaki nani atakuwa Miss President. Na hiyo ndio process ambayo tunaelekea kwa sasa. Kwa sababu baada ya episode ya leo, episode ya 18, tutakuwa tumebakisha episode 2 peke yake. Na episode 2 ambazo tumebaki, kuna debate ambayo itafanyika wiki ijayo, alafu ile wiki ambayo itafuata tutakuwa katika finale, siku ya kutawaza washindi. Kwa hivyo hivi karibuni Wakenya watapata nafasi ya kupiga kura kuamua kati ya hawa sita ni nani atakuwa Miss President. Na hiyo process ya kupiga kura itakuwa kwa njia ya SMS. Kwa hivyo kuna SMS ambayo ukitaka kupigia moja ya hawa sita kura, kuna jina ambayo utapewa na kuna nambari ambayo utaambiwa tuma jina ya fulani kwa nambari hii. Kila siku unafanya hivyo mpaka wakati ambapo tutafunga awamu ya kupiga kura.
Okay.
Kura zihesabiwe na mshindi tuambiwe ni nani.
So katika kupiga kura pale vile mumewapatia Wakenya uhuru wa kutathmini na kuangalia wenyewe katika hawa sita ni nani ambao una feel ya kwamba ni kiongozi kwako, kulingana na vile umekuwa ukifuatilizia kipindi vile kipo.
Naam, tumewapatia hiyo huru. Naam, naam.
Okay, je, hawa contestants wenyewe pia, je, kuna uhuru wa wenyewe pia kujipigia campaign na kadhalika?
Wako na uhuru wa kujipigia kampeni na tayari wameshaanza harakati zao za kujipigia debe na kuambia wale ambao wanatazama show na marafiki zao ya kwamba Niko katika Miss President, nimefika katika finali ya Miss President, natafuta kuungwa mkono na nyinyi wakati utakapofika, na ndio hii sasa wakati nafika, wakati utakapofika naomba mnipigie kura. Kwa hivyo tayari wameshakuwa katika harakati za kufanya campaign na kuuliza watu kwa unga mkono.
Okay.
Na process ya labda tu nitaje process ya kupiga kura, tutaifungua rasmi. Process ya kupiga kura tutafungua rasmi tarehe 8 mwezi wa Novemba. Kwa hivyo Tuesday, wiki ya kesho, kuanzia tarehe 8 tutafungua awamu ya Wakenya kuweza kupiga kura kupitia njia ya SMS kuamua kati ya hawa sita ni nani atakuwa Miss President.
Next week umesema kwamba katika finals hizi kutakuwa na ile debate.
Yes.
Je, debate itakuwa ni aina gani hii debate? Itakuwa ni zile debate tumekuwa tukiziona secondary kwamba napinga hii na I'm supporting the motion na kadhalika, ama hii itakuwa ni debate aina gani? Na katika debate pia vile vile pia mnalenga kuachieve kitu gani?
Naam, debate itakuwa kama zile presidential debate ambazo tumezoea. Kule Marekani wanapokuwa na uchaguzi wa urais huwa tunaona debate pale. Juzi tumeona wale ambao walikuwa wanataka kuwa prime minister katika nchi ya UK wakienda debate. Hapa Kenya kuanzia mwaka wa 2013 tumekuwa na presidential debate. Kwa hivyo presidential debate ya Miss President ambayo inafanyika wiki ijayo inalingana na hizo presidential debate za kawaida. Kwa hivyo wale wanawake wa sita watapanda jukwani pale Catholic University, kwa sababu itafanyika pale Catholic University. Watapanda jukwani pale, kila mmoja wao atasimama pale, watakuwa wanaulizwa maswali, na maswali ambayo wanaulizwa italingana na utendakazi wa rais wa Kenya. Kwa hivyo tutauliza maswali na kila mmoja wao atapata nafasi ya kujibu. Kufanya hii ni kujaribu kupatia Wakenya nafasi ya kufanya tathmini yao, kuangalia jinsi ambavyo hawa wanawake watajibu maswali, watamudu yale maswali ambayo watapewa, ili unapoamua kuchagua mmoja wao kama Miss President, uwe unafanya chaguo hilo kutokana na kuweza kuwafahamu kwa undani ni nani ambaye kweli ako tayari kuwa rais wa Kenya.
Okay, kwa hivyo niko faida msikilizaji, na msikilizaji ataruhusiwa maybe kuja pale katika Catholic University.
Kabisa. Naam. Tutafungua auditorium. Unajua auditorium iko na capacity yake, kwa hivyo hatuwezi fungua kwa kila mtu, lakini wananchi wale ambao wataalikwa na hawa candidates wenyewe na wengine ambao wataalikwa na Media Focus on Africa watapata nafasi ya kuja pale Catholic University kuketi katika auditorium na kutazama debate. Na pia tutapatia wale ambao watakuwa ndani ya hiyo auditorium, tutawapatia nafasi ya kuuliza maswali, na pia wale ambao watakuwa wanatufuatilia kwa social media pia watapata nafasi ya kuuliza maswali kwa hawa wanadada sita tutakapokuwa tunafanya debate.
So this debate is very important kwa wanadada wote sita.
Itakuwa important kwa mimi kwanza, kwangu ni important kwa sababu hatujui baadhi ya hawa sita ambao tuko nao leo, huenda mmoja wao siku moja akawa ndiye rais wa nchi.
Okay.
Kwa hivyo Wakenya wanapata nafasi ya kuanza kuwafahamu mapema, ili wakati huo watakapokuwa wanataka kuwa rais wa taifa hili, tayari tumewafahamu, tayari tumewaona na tayari tumewajua.
Okay. Bwana Harrison Manga, Country Director, Media Focus on Kenya. Katika kila shindano lolote lazima kuna kuvishwa taji.
Naam.
Katika kila shindano lolote lazima kuna prize fulani.
Naam.
Maybe price itakuwa ni gani kwa mshindi wa Miss President?
Naam, nadhani taji lenyewe ndio prize. Kushinda prize yoyote ambayo mtu anaweza kapewa. Lakini kusema ukweli, wakati huu yule ambaye atakuwa mshindi wa Miss President, kuna kiwango kidogo cha pesa ambacho atapata, kama shilingi milioni 2 hivi.
Unaweza kitaja labda? Hiyo si kidogo bwana.
Alafu namba 2, ule ambaye atakuwa namba 2 atapata kama milioni 1.5, na yule ambaye atakuwa namba 3 atapata milioni 1.
Okay, hizi pesa wakishinda, je, ni pesa zao watumie vile anavyotaka, ama nyinyi kama Media Focus on Africa pia kuna ajenda fulani ambayo mnataka maybe atekeleze na hizi pesa atakayeshinda 2 million bob?
Yes, Mwashumbe, unajua katika kufanya uongozi huwa hautekelezi mambo kwa manufaa yako, huwa unatekeleza kwa manufaa ya jamii. Kwa hivyo hata katika Miss President, wale ambao wataibuka washindi na watapata hii pesa ambayo nimetaja, hii si pesa ya kuingisha kwa mfuko na kwenda kununua gari na kwenda kununua mavazi. Hapana. Hii itakuwa ni pesa ambayo itatoka straight kutoka kwa account inaenda kutekeleza projects zenye zinaleta manufaa kwa jamii kule ambako hawa washindi watatoka.
Okay.
Kwa hivyo sio ya kuwanufaisha wao wenyewe, ilhali ni ya kunufaisha zile jamii zao kule ambako wanatoka.
Okay, do you have specific maybe projects zile ambazo mnasema kwamba for the winners must do this project, want to see ABCD katika community yako?
Tutasikizana nao. Kila mmoja wao tutasikizana nao kwa pamoja, tutaamua ni project zipi katika community zao ambazo tutasponsor na hii pesa. Kwa hivyo tutakapopata washindi, tutaketi chini nao na kutakuwa na process ya kuamua ni project ipi ambayo itabenefit kutokana na hizi pesa.
Okay. Okay. Alright. Okay, asante sana. Kitu chingine ambacho pia ningelipenda pia kujua ni kwamba what's next? What next after the finals?
What next? Tuna hopes kwamba tutaweza kupata na awamu nyingine ya kufanya Miss President, kwa sababu ni program nzuri sana, na nadhani kule nje bado kuna akina mama ambao wangependa kupata nafasi ya kushiriki katika Miss President. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni kwamba tuko na hopes za kwamba tutaweza kuendelea na Miss President kwa awamu nyingine.
Okay.
Kwa upande huo mwingine, tunatarajia kwamba hawa ambao wamekuwa katika Miss President awamu hii na awamu ile iliyotangulia watapata nafasi katika uongozi.
Alright.
Nimekutajia baadhi ya wale ambao walikuwa katika awamu ya kwanza na kwa sasa wako bungeni, wengine wamepata kufanya kazi serikalini. Kwa hivyo tunatarajia after Miss President awamu hii ya pili, wale ambao wameshiriki, wengine wao wataingia katika kazi za kiserikali na wengine watapata nafasi katika mambo ya kisiasa.
Okay.
Na la tatu, tuko na program ambayo tunaita mentorship program, kujaribu kusaidia hawa ambao wameshiriki kuweza kupanga mipango yao na kujiweka tayari kwa yale ambayo yatafuatia. Kwa hivyo hizo ndizo vitu tatu ambao tunatarajia wakati ambapo awamu hii ya Miss President itakapokamilika.
Okay. Miss President, ukiangalia tu from production, everything, vile mambo yanavyofanyika, hata mimi mwenyewe pia nimekuwa pia katika training na mikutano kadha kadha. Miss President, it is not a cheap affair.
Naam. Si ni gharama kubwa.
It is a very expensive affair. Ni gharama kubwa.
Naam.
Maybe wafadhili ni kina nani? Na wafadhili mnawapata kivipi?
Tumebahatika kupata wafadhili wa Miss President awamu hii. Serikali ya Canada ndio wafadhili wakubwa wa Miss President awamu hii. Wafadhili wengine wa Miss President awamu hii ni European Union. Na nitaje ya kwamba European Union ndo walikuwa wafadhili wakubwa wa Miss President awamu ya kwanza. Serikali ya Canada pia ilikuwa ime sponsor awamu ya kwanza, lakini ilikuwa kiwango kidogo. Sasa wakati huu wamebadilishana. Sasa Canada imekuwa ndio wamesponsor kwa kiwango kikubwa, kiwango cha European Union imeenda chini kidogo. Alafu awamu hii ya tatu pia tumepata wafadhili kutoka kwa UN Women.
Okay.
Kwa hivyo kuna Canada, kuna European Union na kuna UN Women.
Asante. Parting shot yako itakuwa ni gani sir?
Mimi parting shot yangu kwa wananchi ni kwamba tutazame show sana sana episode ya 19 ambayo itakuwa ni debate na episode ya 20 ambayo itakuwa ni wakati wa kutangaza washindi. Na mimi nahakikishia taifa la Kenya kwamba safari yetu ya kupata rais wa kike iko sawa, tuko njiani, tunakuja.
Thank you very much and all the best, sir.
Asante.